Masikio yako yasikilize dua zangu. Ee Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, ni nani kati yetu angesimama? Ni nani kati yetu angesimama? Ni nani angesimama mbele yako Bwana? Ni nani kati yetu angesimama? Ni nani kati yetu angesimama? Ni nani angesimama mbele yako Bwana? Nafsi yangu inamngoja, inamngojea Bwana. Kuliko walinzi waingojeavyo asubuhi, na walinzi waingojeavyo asubuhi.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi.
Sinodi Mwanza, mwanzo mpya. Mungu ni mwema na kila wakati. Wapendwa familia ya Mungu, tunawakaribisheni katika adhimisho la ibada ya misa takatifu leo tarehe ya 23 ya mwezi wa tatu, tunapokusanyika kama familia ya Mungu kumkumbuka na kumwombea pumziko la amani hayati John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru Askofu Mkuu kwa kutualika sote kufika kusali kwa nia hiyo, na hivyo leo kwa namna ya pekee tunamkaribisha na kumwomba kwa heshima na taadhima Mhashamu Askofu Simon Chibuga Masondole, askofu wa jimbo la Bunda, ili atuongoze katika adhimisho hili la ibada ya misa takatifu. Tusimame.
Wapendwa sana ndugu zangu, imani yetu inatukumbusha na kutudhihirishia kwamba tunaishi pamoja na wafu wetu, na wazo hilo tunaliishi kama Wakristo wa Katoliki kila wakati tunapouishi muunganiko wetu tulio hai, lakini na wale walio hai mbele za Mwenyezi Mungu. Kanisa la watakatifu ni kanisa la kwanza ambalo tunafundishwa na kuelekezwa katika imani na maisha yetu kulitambua. Kuna kanisa la wateseka, ndugu zetu ambao wamemaliza mwendo wao katika maisha haya, wako mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini kulingana na mapungufu ya kibinadamu yanayosababishwa na dhambi na madhaifu, wanapaswa kulipia. Wako katika kisafishio, neno linalotumika ni toharani, na hao adhabu yao inakoma kwa sala zetu tunapowaombea ili waweze kuunganika na Mwenyezi Mungu katika huruma yake na maisha yake ya milele. Hatuna majina ya wale walioko toharani, lakini tuna imani kwamba katika maisha yetu kama watoto wa Mungu tuko wadhaifu na pengine tunapitia sehemu hiyo. Uzuri wa sehemu hiyo ni kwamba ukishaingia huko urudi nyuma, huwezi kutoka toharani ukaenda motoni. Toharani ni sehemu ya mbinguni. Unasafishwa, utateseka kidogo au sana, lakini hatimaye unafika mbinguni. Kumbe ni sehemu ya mbingu. Lakini tunaelekezwa kuwaombea watu hao na kanisa hilo la wateseka. Na kanisa la tatu ni letu la wasafiri, ambao bado tuko duniani katika mapambano mazito dhidi ya shetani, dhidi ya dhambi, dhidi ya kifo na mauti, mpaka tuweze kushinda. Peke yetu hatuwezi, lakini pamoja na Kristo mkombozi wetu tunashinda. Kanisa hili letu la wasafiri lina uwezo wa kuwaombea lile kanisa la wateseka walioko toharani, na kanisa la washindi la watakatifu lina uwezo wa kuyaombea makanisa haya yote mawili, kuliombea kanisa la toharani na kuliombea kanisa la wasafiri la duniani. Basi muunganiko huu unatupa furaha kukutanika sisi kama watoto wa Mungu katika kanda hii ya Jimbo Kuu la Mwanza na hasa katika jimbo la Mwanza kuweza kumwombea pumziko la milele mpendwa wetu Rais mstaafu John Pombe Magufuli. Tuwaombee pia marais wengine waasisi wa jimbo letu katika umoja huo waweze kuwa waombezi wetu mbele ya Mwenyezi Mungu, ili nchi yetu ambayo wameitolea sadaka na jasho kubwa kwa ustawi wake iweze kuneemeka daima kwa sadaka yao, hasa ile sadaka ya sala zao kutokea mbinguni kwa Baba. Wakisha fanyika wana wa Mungu mbinguni, watuombee sisi na waombee nchi yetu, sote tuzidi kustawi. Tuombee familia ya Rais John Pombe Magufuli, yuko mama yetu Janet na familia, ili Mwenyezi Mungu awe faraja yao, awatie nguvu siku kwa siku. Sasa wazo liwe kwamba kifo akimalizi maisha yetu, kifo akimalizi muunganiko wetu. Mpendwa wetu yuko mbele ya Mwenyezi Mungu na tunaamini mbinguni sisi kwa imani yetu, ndio maana tunamuombea, na huko yeye anaendelea kutenda makubwa kwa familia. Basi Mungu hawe yote katika yote. Tumwadhimishe sasa Katika upendo tukiamini anatupenda, lakini tukitambua kwamba sisi ni wadhambi, watoto wake, tunapaswa kujuta sana na kukusudia kufanana na yeye. Tulianze tendo hilo tukijiombea sisi, lakini tukiwaombea hawa wapenzi wetu, Rais Magufuli na wengine, pumziko la milele mbinguni. Tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu, wote waliozaliwa upya katika Kristo umewafanya kuwa uzao mteule na ukuhani wa kifalme. Utujalie kutaka na kuweza kutenda unachoamuru, ili watu walioitwa kushiriki umilele wawe kitu kimoja Kwa imani ya mioyo na kwa matendo ya uchaji, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Ezekieli. Bwana Mungu asema hivi: Tazama, nitawatwaa wana wa Israeli toka kati ya mataifa waliokwenda nami, nitawakusanya pande zote na kuwaleta katika nchi yao wenyewe, nami nitawafanya kuwa taifa moja katika nchi hiyo, juu ya mlima ya Israeli, na mfalme mmoja atakuwa mfalme wao wote. Wala hawatakuwa tena mataifa mawili, wala hawatagawanyika kuwa falme mbili tena hata milele. Wala hawatajitia uchafu tena kwa vinyago vyao, wala kwa vitu vyao vichukizavyo, wala kwa makosa yao mojawapo. Lakini nitawaokoa na kuwatoa katika makao yao yote ambayo wamefanya dhambi ndani yake, nami nitawatakasa. Basi watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Na mtumishi wangu Daudi atakuwa mfalme juu yao, nao wote watakuwa na mchungaji mmoja. Nao wataenenda katika hukumu zangu na kuzishika amri zangu na kuzitenda. Nao watakaa katika nchi niliyompa Yakobo mtumishi wangu, walimokaa baba zenu. Nao watakaa humo, wao na watoto wao na watoto wa watoto wao milele. Na Daudi mtumishi wangu atakuwa mkuu wao milele. Tena nitafanya agano la imani pamoja nao. Litakuwa agano la milele pamoja nao, nami nitaweka na kuwazidisha, na papatakatifu pangu nitapaweka katikati yao milele. Tena maskani yangu itakuwa pamoja nao, nami nitakuwa Mungu wao, na watakuwa watu wangu. Na mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, mimi niwatakasaye Israeli, patakatifu pangu patakapokuwa katikati yao milele. Neno la Bwana.
Bwana anatulinda kama mchungaji alindavyo kundi lake. Bwana anatulinda kama mchungaji alindavyo kundi lake. Lisikieni neno la Bwana enyi mataifa, litangazeni visiwani mbali, mkaseme, aliyemtawanya Israeli atamkusanya na kumlinda kama mchungaji alindavyo kundi lake. Kwa maana Bwana amemweka huru Yakobo, amemkomboa mkononi mwake aliye hodari Watakuja na kuimba katika mlima Sayuni, wataukimbilia wema wa Bwana, nafaka na divai na mafuta, wachanga wa kondoo na wa ng'ombe. Ndipo bikira atafurahi katika kucheza, na vijana na wazee pamoja. Maana nitageuza masikitiko yao kuwa furaha, nami nitafariji na kuwafurahisha waache huzuni zao. Bwana anatulinda. Tusimame.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wengi katika Uyahudi walikuja kwa Maria na kuyaona yale aliyoyafanya Yesu, wakamwamini. Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakawaambia aliyoyafanya.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini, na Warumi watakuja, watatuondolea mahali petu na taifa letu. Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima. Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule. Alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo, wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe wamoja. Basi tangu siku ile walifanya shauri la kumuua. Kwa kuwa Yesu hakutembea tena kwa wazi katikati ya Wayahudi, bali alitoka huko akaenda mahali karibu na jangwa, mpaka mji uitwao Efraimu, akakaa huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, na wengi wakakwea toka mashambani kwenda Yerusalemu kabla ya Pasaka, ili wajitakase. Basi wao wakamfuata Yesu, wakasemezana hali wamesimama hekaluni, mwonaje? Haji kabisa sikukuu hii. Na wakuu wa makuhani na Mafarisayo walikuwa wametoa amri ya kwamba mtu akimjua alipo alete habari, ili wapate kumkamata. Neno la Bwana.
Bwana asema hivi: tazama, nitawatwaa wana wa Israeli kutoka katikati ya mataifa walikokwenda, nami nitawakusanya pande zote na kuwaleta katika nchi yao wenyewe. Nami nitawafanya kuwa taifa moja katika nchi hiyo juu ya mlima wa Israeli. Wapendwa sana ndugu zangu, adhimisho hili la misa takatifu ni kwa ajili ya kumkumbuka na kumwombea pumziko la milele mpendwa wetu, rais wetu John Joseph Pombe Magufuli, ambaye Mwenyezi Mungu alimfanya azaliwe kama mwana wa Tanzania, kama mwananchi wa Tanzania, na akampa karama na talanta nyingi ambazo amezitumia kwa ajili ya taifa letu. Na mwisho wa yote Mwenyezi Mungu alimuita katika muda ambao ulikuwa ni muda wa ujana, ambapo shughuli na maisha katika kanisa na katika nchi yetu vilimtaka sana. Tunajua kwamba Rais John Pombe Magufuli alichaguliwa kama zawadi ya Watanzania katika uchaguzi huru ambao ulifanyika, na akachaguliwa kuwa rais wa nchi yetu. Na kulingana na desturi na kanuni nzuri tulizonazo kama Watanzania, alifanya awamu ya kwanza ya uongozi kama rais wa nchi yetu kwa muda wa miaka 5. Na baada ya miaka hiyo kulifanyika uchaguzi mwingine ambapo alichaguliwa tena. Lakini ni bahati mbaya kwamba katika awamu hiyo ya pili ya uongozi wake, baada ya muda kidogo Mwenyezi Mungu alimuita kwake. Alifariki Rais John Pombe Magufuli, na nafikiri tunakumbuka tukio hilo tulio wakubwa, labda watoto ambao wanaanza kupata utambuzi sasa, waliokuwa chini ya miaka 5 wanaweza kuwa wamefahamu, na leo tukawa tunavunja habari kwao Wakawa wanasikia tukio hili kwa mara ya kwanza. Lakini sisi tulio wakubwa tunajua. Na tukio hilo lilikuwa la kutusikitisha. Tulisikitika kumpoteza huyu kipenzi chetu, mwana wa Tanzania kweli kweli, ambaye mara tu baada ya kuwa amechaguliwa kama rais wa nchi alijitoa kweli kama sadaka kwa ajili ya watu wake na taifa lake. Alichochea karama alizokuwa nazo ambazo tuliziona kwa nafasi mbalimbali alipokuwa mbunge wa jimbo, nafikiri ilikuwa inaitwa Biharamulo Mashariki, sijui bado linaitwa hivyo. Lakini na hata alipokuwa katika nafasi zile nyingine kama waziri, naibu waziri, baadaye amekuwa waziri, ameonyesha nguvu na upendo aliokuwa nao kwa ajili ya watu wake na nchi. Na alipokuwa rais basi ametenda mambo mengi makubwa ambayo tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yake. Na mambo hayo yanabaki kama ushuhuda na kumbukumbu iliyo hai kwa ajili ya mtu anayejitoa kwa ajili ya ndugu zake. Neno la Mungu ambalo bahati nzuri katika kipindi hiki kizito cha Kwaresima haturuhusiwi kubadilisha badilisha, tumesali na kutumia masomo haya ya leo. Hizi katika lugha ya kiliturujia, wakati wa Kwaresima, wakati wa Majilio, wakati wa Pasaka, wakati wa Krismasi, zinaitwa nyakati ngumu au nzito ambazo hazivunjwi kirahisi rahisi. Kumbe tulikusanyika na tumekusanyika kwa ajili ya kumkumbuka mpendwa wetu, rais wetu, na kumwombea pumziko la milele mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Nia hiyo kubwa tumeingiza katika adhimisho na liturujia la leo. Lakini kwa sababu kumbukumbu hii na misa hii inaangukia katika wakati huu mgumu wa kiliturujia wa Kwaresima, kumbe tumeendelea na masomo ya leo. Lakini uzuri kabisa, wazo letu linamezwa mara moja. Utafikiri kana kwamba Mungu alijua au kwamba liturujia na kanuni zake zilijua kwamba leo tutamkumbuka Rais Magufuli, mzalendo, mwana wa Tanzania. Na wazo na nia hii vinaingia moja kwa moja katika neno la Mungu. Nimeanza katika utangulizi wa somo hilo la kwanza linalotoka katika kitabu cha Ezekieli sura ya 37 aya ya 21 mpaka 28. Tumelisikia somo hilo. Linaeleza kwa kifupi wazo kuu, naweza nikalisema Mungu pamoja na watu wake. Mungu anakaa pamoja na watu wake. Mungu anaishi pamoja na watu wake. Wazo hilo limejitokeza sana. Sasa sikuwa tuna muda, nafikiri tumesikiliza vizuri wakati tunasomewa. Israeli ni kielelezo cha wana wa Mungu, cha taifa la Mungu. Lakini wana wa Mungu wa leo, ile ilikuwa ni nyakati za Agano la Kale. Wao Mwenyezi Mungu akawachagua kama kielelezo. Lakini nyakati hizi zetu za Agano Jipya, Mungu amepata Israeli nyingine, taifa lake jingine ambalo linaundwa na watoto wake wote wabatizwa au wote wenye mapenzi mema walio katika nchi mbalimbali. Hao ndio taifa jipya. Tunapoongea wana wa Israeli wa leo, tusikaze macho tena kuelekea kule Palestina, nchi takatifu, kule ambako sasa wanapigana vita, tunaombea amani. Wana wa Israeli wa leo ni sisi wabatizwa, ambao kwa mila na desturi zetu, kwa makabila na nchi zetu, kwa mabara na kadhalika, ndio tunakutwa katika sehemu mbalimbali. Watu wanaomwabudu Mungu na kumpenda, wao wote wanaomtii Mungu na watu waliobatizwa na kujitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini hata katika dini nyingine, watu wenye mapenzi mema, watu ambao wanaishi upendo, kwa sababu Mungu hatumfungi. Ana watu wake katika mataifa yote, katika mabara yote, katika nchi zote, katika makabila yote na hata katika dini zote. Watu wanaoishi vizuri ni wana wa Mungu, na hao ndio wanaunda taifa takatifu la Israeli. Katika Agano Jipya ni wale watu wenye mapenzi mema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaeleza katika somo hili la Ezekieli tulilolisikia jinsi ambavyo anahangaika kwa ajili ya watu wake. Amewaumba na kuwatenga na kuwaandaa kama watoto wake, akawapatia nchi. Tumeelezwa kwamba Mungu alitupa nchi iwe makao yao, na anatutaka tuweze kutambua hilo kwamba hatuachi, Anasema tena, maskani yangu itakuwa pamoja nao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Na mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, mimi ni watakasaye Israeli, patakatifu pangu patakuwa katikati yao milele. Kumbe Mungu anakaa na watu wake. Mungu amechagua kuishi nasi. Hata mbinguni, mbingu ni pamoja na Mungu na watu watakatifu. Mungu anakaa na watu wake na malaika, lakini na watu waliojitahidi kuishi vizuri. Ili kwenda mbinguni lazima tutoke duniani tukiwa katika hali ya mbingu, tukiwa katika hali ya utakatifu, tukiwa katika hali ya neema. Kumbe mara moja, walau dakika hiyo ya mwisho, saa hiyo ya kufa, muda huo wa kufa, tuwe katika utakatifu, ndipo kutapata mwendelezo wa maisha ya mbingu ambayo kwa hakika yanaanzia duniani. Kama kuna utengano hapo, saa hiyo ya kufa, muda huo wa kufa, kwamba uko katika dhambi, uko katika nini, huwezi kwenda mbinguni. Mbingu inaanzia duniani. Kuna muunganiko huo, kuna daraja hilo zuri ambalo Mwenyezi Mungu amelijenga, na amelijenga kupitia msalaba wa Kristo ambao unachomekwa duniani, lakini unaelea kuelekea mbinguni. Kristo ameunganisha mbingu na nchi kwa kifo chake, na sasa inawezekana kutoka duniani kwenda mbinguni. Mungu anakaa nasi, na ndio maana ya umwilisho. Kristo anapokuwa mtu ni hicho anakidhihirisha na kukithibitisha. Sasa inawezekana kwamba kuna muunganiko kati ya mbingu na nchi. Ndio maana ya Kristo kuishi duniani. Kwa hiyo tunapoishi kama watoto wa Mungu, tunapaswa kujitambua kwamba Mungu ana mpango na sisi, na kutambua kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Tunapaswa kuishi vizuri, kuyatumia maisha haya duniani kwa ajili ya kuandaa maisha ya umilele, maisha ya mpito kwa ajili ya maisha ya kudumu. Kila mmoja achochee karama yake, lakini ili kumtumikia Mungu. Tunajibu wazo lile msingi. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametuumba? Ametuumba akatuweka duniani ili tumjue, tumpende, tumtumikie na hatimaye tufike kwake mbinguni. Sasa tunamtumikia kwa kuchochea karama zetu kupitia vipawa na vipaji tulivyo navyo, kupitia nafasi tulizo nazo. Ndiyo maana tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Rais John Pombe Magufuli ambaye Mwenyezi Mungu alikuwa ametupa kama zawadi na amefanya. Sisi ni ngumu kutambua mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu alijua kwamba ninamleta kwa muda huu, atafanya, na muda utafika basi atamuita. Na mimi niseme hata labda rais mwenyewe alijua, kwa sababu mara kadhaa amesema kitu hicho, alirudia rudia, mtanikumbuka. Mmeshamkumbuka bado ha? Sana eh? Ehe. Na yeye alijua, pengine alijua kwamba ameletwa kama zawadi na aliyafanya, hakujibakiza, aliyafanya. Mungu katika somo hili tulilolisikia amewapa Waisraeli mfalme Daudi, lakini na wafalme wengine tunawajua, kina Solomoni, kina. Sasa hapa anaongelewa sana Daudi katika somo hili ambalo tumelisikia. Anatukumbusha kwamba maisha yetu yanapaswa yawe na mpangilio na taratibu. Tuwe watu wa kupenda mipangilio na taratibu. Hatuwezi kuishi ovyo ovyo tu, kila mmoja anaamuka tu anafanya anachotaka. Kwa kuwa nchi, kwa kuwa na uongozi na utawala, Mungu anapenda mipangilio na taratibu. Wazo la utawala na uongozi ni wazo la taratibu na kanuni katika kuishi. Kwamba Mungu hapa anawapa Waisraeli mfalme Daudi, na mtumishi wangu Daudi atakuwa mfalme juu yao, nao wote watakuwa na mchungaji mmoja, nao wataenenda katika hukumu zangu na kuzishika amri zangu na kuzitenda. Daudi atakuwa mfalme juu yao. Ni wazo la mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwamba hata leo sisi katika nchi zetu tunakuwa na viongozi. Katika adhimisho hili tunawaombea viongozi. Tunawaombea viongozi ambao ni waasisi wa nchi yetu pamoja na Baba Magufuli. Tunamwombea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini tunamwombea Rais wa awamu ya pili Mzee Ali Mwinyi, amepumzika hivi karibuni. Tunamwombea Rais Mkapa, Na tunamwombea mwenyewe Rais John Pombe Magufuli ambaye ni chanzo cha sisi kukusanyika kwa misa hii. Imetokea tu, sio kwamba wengine hatuwapendi. Hawa marais wawili ambao kwa bahati nzuri walikuwa ni Wakristo wa Katoliki. Rais wa awamu ya kwanza Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere anakumbukwa pia kila mwaka, hasa katika jimbo la Musoma pale Kiabakari. Kila mwaka tunaenda kumwombea na watu kutoka sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, na hata katika nchi nyingine Uganda, wanamuombea sana. Kwa hiyo kuna tarehe yake tunamuombea. Na Rais John Pombe Magufuli tumejenga pia desturi hii sasa ya kumwombea na kumkumbuka. Lakini katika imani zao na katika imani yetu tunaombea pia marais wengine waasisi wa jimbo letu. Ali Hassan Mwinyi wenyewe ni katika dini ya Kiislamu, tunamwaombea pumziko la milele. Sisi hatubanwi na kuwaombea ndugu zetu Wakristo wa Katoliki na hasa mapadri, tunaalikwa kuwaombea wafu wote, tunaombea wote. Padri anaombea mtu yeyote, au amebatizwa au hajabatizwa. Ukiambiwa kwamba muombee, huwa tunawaombea. Lakini pia kuna watu mbalimbali ambao wameshika nafasi nyingine, mawaziri wa nini, pia wametolea kazi kubwa kwa ajili ya nchi yetu. Hao pia tunaomba Mwenyezi Mungu aone kazi nzuri walizozifanya ili ziwe mbegu kwa ajili ya mavuno yao ya milele. Awajalie pumziko la milele pamoja na Rais John Pombe Magufuli. Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu, huyu alikuwa ni wa cheo kikubwa katika nchi yetu, alikuwa ni rais, ndicho cheo kikubwa katika jamii yetu. Rais ndo ana nafasi kubwa, hakuna mwingine aliye na cheo kikubwa kumshinda rais katika nchi. Tunamuombea huyu pumziko la milele. Hapa anachukua nafasi, Mwenyezi Mungu anamtaja Mfalme Daudi. Sisi Magufuli pia anaishi katika kivuli hicho cha Mfalme Daudi. Ni namna ya Mfalme Daudi wa Tanzania. Tutamuomba Mwenyezi Mungu ampokee kwake, lakini sisi tujifunze kutoka kwake yale mazuri ambayo ametufundisha. Nimesema kwamba wengi tulikuwa na akili nzuri, sasa tulikuwa na akili za kuweza kuelewa muda alivyochukuliwa ni miaka sasa michache tu. Tunakumbuka bado mazuri ambayo ameyatenda, na mengine tunajua tunapaswa tunaendelea kuyakamilisha mazuri aliyoyaanzisha. Tumuenzi sana kwa namna hiyo, lakini yeye awe shamba darasa basi, awe shule, tujifunze kutoka kwake. Hasa tujifunze kupendana, tujifunze uzalendo, tujifunze kupenda nchi yetu, tujifunze kupenda vitu vyetu, hata makanisa yetu. Tujifunze kupenda rasilimali zetu na kuzilinda na kuzitunza. Historia ya Magufuli imejaa hayo. Ukipekua popote wanapomwandika utaona wanamueleza hivyo. Ukienda Wikipedia, ambacho ni kitabu maarufu cha watu wanaandika habari za yeyote, mtu yeyote ambaye amesikika amekuwa maarufu, na yeyote anaruhusiwa kuandika Wikipedia. Kuna habari zake na vitabu vingine ambavyo vimeandikwa. Anaelezwa katika namna hiyo ya mzalendo, mwana mzalendo wa Tanzania ambaye amejitoa kwa ajili ya Tanzania, amepambana kwa ajili ya Tanzania. Leo kuna lugha nzuri tunasema ameupiga mwingi eti, na yeye aliupiga mwingi. Viashiria ni vingi sana. Mazuri ambayo ameanzisha, ambayo anazidi kukamilishwa sasa ni mazuri. Na haya yanaonyesha kujitoa bila kujibakiza, yanaonyesha upendo mkubwa aliokuwa nao kwa ndugu zake, kwa watu wake, kwa nchi yake. Amepiga vita vya kuondoa rushwa, kuleta usawa, kuondoa unyonywaji na ukandamizaji, kuibiwa rasilimali zetu na nini. Nafikiri ametufundisha. Ametufundisha. Tunapaswa tujifunze sasa. Leo hayupo, tunapaswa sisi kujifunza kumuenzi na kuyakumbuka haya. Kila mmoja awajibike. Kila mmoja aone kwamba nchi haiwezi kuendelea au ikajengwa na watu wengine kutoka nje, kwamba tuje tujengewe Tanzania yetu na watu wengine. Tanzania tunaijenga sisi. Tanzania ni kwa ajili ya Watanzania na marafiki zetu na ndugu zetu. Tuilinde nchi yetu, tulinde watu wetu, tulinde vitu vyetu. Ndicho tunachoweza kujifunza sana kutoka kwa Rais John Pombe Magufuli. Tuwapende watu wetu, tupendane.
Tuteteane. Basi wapendwa sana, Mwenyezi Mungu anatutaka hivyo. Tunapoendelea kumkumbuka mpendwa wetu na kumwombea, tunapaswa tutambue jinsi ambavyo tunapaswa kuitumia zawadi ya maisha yetu vizuri kama zawadi na zawadi na sadaka ambayo tunapaswa kuitoa kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya watu wetu. Leo tunamkumbuka na kumwombea pumziko la milele miongoni mwa watakatifu wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa kulikuwa na kitu ambacho Mwenyezi Mungu aliona kwamba anapaswa kumsafisha, kama ambavyo nimeeleza zile namna za makanisa na jinsi tunavyotegemeana, basi misa hii imsafishe. Mwenyezi Mungu aipokee kama sadaka, ayapokee matendo yake, nia zake, mipango yake mizuri aliyokuwa nayo kwa ajili ya nchi na watu wake ambao ni sisi, ili amweze kumstarehesha katika uzima wa milele na ungane pamoja na watakatifu wawe miongoni mwao kama mwombezi wetu. Sisi tunafanya hili kwa sababu hatujui mbele ya Mwenyezi Mungu, pengine bado kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu anahitaji tuweze kumsihi na kumuomba msamehe. Tunalifanya hilo sasa. Mwenyezi Mungu amsamehe, ampokee kwake, lakini katika imani hiyo kwamba yuko kwake na kwamba atakuwa kwake. Akishafanyika miongoni mwa watakatifu, awe mwombezi wetu na nchi yetu. Na sisi tulienzi hilo kwa kuanza kuishi vizuri, kuiga yale mazuri, ule uzalendo, ule moyo wa upendo kwa nchi na kwa watu. Na hayo yatatufanya kuona kwamba kweli Mwenyezi Mungu alimleta kama kiongozi wetu, kama zawadi yetu, lakini kama mwalimu na mkufunzi wetu. Katika taaluma zake alikuwa mwalimu na kweli amefundisha vizuri. Leo tunamkumbuka kwa mambo haya mazuri, basi tuzidi kuyaenzi na tuendeleze desturi hii ya kuwapenda na kuwakumbuka wafu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuomba utusikie.
Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa, ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu, ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wake mbinguni.
Twakuomba utusikie. E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote. Kwa maombezi yetu wapate msamaha walioutumainia daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji tunavyokutolea katika mfungo wetu wa Kwaresma, ili kwa kutuondolea dhambi vitufanye tustahili neema yako na kutuongoza kwenye mambo ya milele uliyotuahidi, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa njia ya mateso ya mwanao yaletayo wokovu, ulimwengu wote umejifunza kukiri adhama yako. Wakati nguvu ya ajabu ya msalaba hudhihirisha hukumu ya ulimwengu na mamlaka ya msulubiwa. Kwa hiyo, e Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe.
Takatifu, takatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, takatifu Bwana Mungu wa majeshi, takatifu Bwana Mungu wa majeshi, takatifu, takatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, takatifu Bwana Mungu wa majeshi, takatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, zimejaa utukufu wako. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni. Barikiwa yeye ajaye, ajaye kwa jina la Bwana, ajaye kwa jina lake Bwana, ajaye kwa jina la Bwana.
Mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uache kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, anakukushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Renatus Leonard Nkwande, pamoja na maaskofu wote, maklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu, hasa Rais John Pombe Magufuli pamoja na ndugu zake wa familia yake, na Rais Mwalimu Nyerere, Rais Mwinyi na waasisi wengine wa nchi na taifa letu, na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tupeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Tuombe. E Bwana mtukufu, tunakuomba kwa unyenyekevu utushirikishe Mungu wako kama unavyotulisha mwili na damu takatifu ya mwanao anayeishi na kutawala milele na milele.
Asante twakushukuru, asante kwa wema wako, asante twakushukuru Bwana Yesu, asante. Umetulisha mwili na damu toka mbinguni. Asante twakushukuru Bwana Yesu, asante. Asante twakushukuru, asante kwa wema wako. Asante twakushukuru Bwana Yesu, asante. Asante twakushukuru, asante kwa wema wako. Asante twakushukuru Bwana Yesu, asante. Na mema yako tumeyapata toka mbinguni. Asante twakushukuru Bwana Yesu, asante. Asante twakushukuru, asante kwa wema wako. Asante twakushukuru Bwana Yesu, asante. Asante twakushukuru, asante kwa wema wako. Asante twakushukuru Bwana Yesu, asante. Asante twakushukuru Bwana Yesu, asante. Asante twakushukuru, asante kwa wema wako. Asante twakushukuru Bwana Yesu, asante. Asante twakushukuru, asante kwa wema wako. Asante twakushukuru Bwana Yesu, asante. Kwa damu yako tunaburudika, ee Bwana. Asante twakushukuru Bwana Yesu, asante. Asante twakushukuru, asante kwa wema wako. Asante twakushukuru Bwana Yesu, asante. Asante twakushukuru, asante kwa wema wako. Asante twakushukuru Bwana Yesu, asante.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu unatoka kwa Mungu. E Bwana, ulihurumie kanisa lako linalokusihi, Na uwe radhi kuwaangalia wanaonyenyekea kwa moyo, ili uliowakomboa kwa njia ya kifo cha mwanao pekee, usiruhusu dhambi washinde, wala uovu wowote kuwatesa, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na ya Mwana na ya Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi milele na milele.
Tumtukuze